Mchungaji.
Thank you so much.
Asante sana mchungaji.
Thank you. Rock of Ages, cleft for me. Let me hide myself in thee. Let the water and the blood from thy river side that flows be of sin the double cure. Let me stay your right there. Rock of Ages, cleft for me. So let me hide myself in thee, and let the water and the blood from thy river side that flow be of sin the double cure. Highly Savior, right. Praise the name of the Lord. Can you give the Lord a mighty, mighty hand clap?
Sifiwe jina la Bwana. Patie Bwana sadaka.
He is the Rock of Ages,
Patie Bwana sadaka. Yeye ndiye mwamba imara.
where we can hide ourselves.
Mahali tunaweza kujificha.
Where we can hide ourselves.
Mahali tunaweza kujificha.
I want to thank you, Bishop, for the honor that you've given unto us to minister this day.
Nataka kushukuru askofu kwa heshima ambayo umeweza kutupatia.
I don't take it for granted.
Kuhudumu siku ya leo sio kawaida.
And thank you, and God bless you so much.
Nashukuru na Bwana akubariki sana.
I want to thank God for today
Nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya leo
because of what He has done in our lives, in both us and you.
kwa sababu ya kile ametenda katikati yetu na ninyi na sisi.
And as we are going to learn, I know that we are going to be blessed and transformed.
Na tunapoenda kujifundisha najua tutaweza kuwa imara.
For those who do not know me, my name is Agnes Naisukwa,
Kwa wale ambao hawamtambui jina lake ni hilo.
and I'm born again.
Nimeokoka,
I'm married and blessed with 2 children
nimeolewa, niko na watoto, nimebarikiwa na watoto wawili kwa utukufu wa Mungu.
for the glory of God. I want to thank God for today because it's like whatever that I wanted to speak, the worship team was just picking and picking. And even that song that Bishop has sung, actually I was to sing it. So when he started it, I was like, eh?
Nashukuru Mungu kwa kuwa wahuduma walipokuwa wanaendelea kile alikuwa anataka kuzungumza, na pia wakaimba kuhusu jina la Yesu.
And then they sang about the name of Jesus. And I was like, God, I know today you're speaking.
Kasema Mungu leo hakika unazungumza.
So I want us to, my title, we can have our seats.
Naweza kuketi.
The title for my teaching today,
Kichwa cha mafundisho yangu siku ya leo
I have given it to, we've been given the name Jesus.
ni kwa nimeipatia kwamba tumepewa jina la Yesu,
Or you can call it this name Jesus. We've been given
ama unaweza kuiita hii jina Yesu.
the name Jesus.
Tumepewa jina Yesu.
I want to do just a little background.
Nataka kuweka msingi.
When Jesus created man,
Wakati Yesu alipomuumba mwanadamu,
or when God created man, sorry,
wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, samahani, akamweka katika bustani ya Edeni.
and he put him in the Garden of Eden, his desire was continually to have communion with human beings.
Matamanio yake ni kuwa na ushirika wa kuendelea na Mungu.
But we all know what happened.
Lakini sote tunajua kilichotendeka.
And man fell out of the presence of God.
Na mwanadamu akaondoka uweponi mwa Mungu.
And from the time Adam and Eve rebelled from God,
Na kutokea wakati Adamu na Hawa walipoasi mbele za Mungu,
he has consistently been looking for ways to restore man to himself.
amekuwa akitafuta njia za kumregesha mwanadamu kwake.
Because when God was creating man,
Kwa sababu Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu,
he was creating man to worship him.
alikuwa anamuumba mwanadamu kumwabudu.
And why he created man to worship him, there is a vacancy which was created in heaven.
Kwa nini alimuumba mwanadamu kumwabudu? Ni kwa sababu kulikuwa na nafasi ilitengenezwa mbinguni.
We all know that Lucifer rebelled against God and he was cast on earth.
Tunajua Lusiferi aliweza kuasi Mungu na akatupwa ulimwenguni.
And the job description of Lucifer was actually a cherub who was supposed to worship God. The Bible says every time he walked, even he made musical tunes even by him walking.
Na kazi ya yule Lusiferi ilikuwa kazi yake ni kuweza kuwa wa kutumbuiza na kuimba pale mbinguni.
But when Pride arose in him,
Lakini wakati kiburi kiliinuka ndani yake, Mungu akamtupa hapa ulimwenguni na nafasi ikatokea.
God cast him on earth. And a vacancy was created. And God wanted to fill this vacancy.
Na Mungu alitaka kujaza nafasi yake, na nafasi hii
And this vacancy, God created a being who looks like him.
Mungu akaumba kiumbe ambacho kilifanana na yeye.
You know, Lucifer was an angel.
Unajua Lusiferi yeye alikuwa malaika, lakini mimi na wewe tumeumbwa katika sura na mfano wa Mungu.
But for me and you, we've been created in the image of God. And the reason why he created us, it is for us to worship him.
Na ile sababu alituumba ni kwa sababu sisi tumwabudu, tuweze kujaza ile nafasi iliyotokea wakati Lusiferi alipotupwa kutoka mbinguni.
To fill the gap which was created when Lucifer was cast out of heaven. That is why he said, let us make man.
Ndio sababu akasema na tuumbe mwanadamu.
If you read the book of Psalms 8,
Ukisoma Zaburi 8
you will get this picture very well.
utapata hii picha waziwazi,
Because David is asking God, what is man that you are so thoughtful of, O son of man, that you visit him?
kwa sababu Daudi anauliza Mungu, mwanadamu ni kitu gani kwamba wewe unamuwaza, ama mwana wa Adamu kwamba unamjali?
And then he said, you have made him little lower than Elohim.
Anasema umemfanya chini kidogo kuliko malaika.
Elohim. Actually, there is a version that says you have made him little lower than God.
Kuna passion nyingine nasema umemfanya kuwa mdogo hata kuliko Mungu.
Just little lower than God.
Umefanya tu mdogo kidogo kuliko Mungu, kwa kumaanisha kutoka Mungu
Meaning after God, we are just there. That is why we shall judge angels.
sisi tutahukumu malaika,
And that is why they are our ministering spirits.
na ndio sababu wao wanatuhudumia.
Praise the Lord. So throughout, God is looking for means to reconcile man to himself.
Bwana asifiwe. Hivyo Mungu anatafuta njia za kupatana na mwanadamu, na akaendelea
And he started, he came up with all ways to make sure that man reconciles back to him.
akatafuta njia zote ili mwanadamu aweze kurudi kwake.
And most of the efforts that he did, they did not, the results were not long term.
Na yale yote aliyojaribu kuyafanya, matokeo yake hayakuwa ya kudumu.
Because the prophets came
Malaika, kwa sababu manabii walikuja,
and still people were rebelling against God.
wangali watu walikuwa wangali wanaasi kwa Mungu.
And then God was like, I have to use the last thing that the best that I can ever give. I am going to give out myself to man.
Na sasa akasema wacha nitumie nafasi iliyo ya mwisho, mimi nitajitoa sasa kwa mwanadamu.
Now, when God was working with men,
Wakati Mungu alipokuwa akitembea na wanadamu,
he always used names.
kila wakati alitumia majina.
Names of God, they are not just names. They are like spiritual authority, or we can say it is the way if God wants to provide. We all know we call him Jehovah. Hey, Amojo.
Tunajua Mungu majina yake yote yanafanana na majina, kwa sababu Mungu na viwango.
The dimensions. It is when you mention a name of God, in short, you are mentioning a certain dimension of God.
Wakati unapotaja jina la Mungu unataja kiwango cha Mungu.
Like when we say Jehovah Jireh, it is Lord my provider.
Wakati nasema Yehova Yire, tunasema Mungu mtoshelezaji wangu.
Jehovah Nisi, he is my banner.
Yehova Nisi, wewe bendera yangu.
Ebenezer, my song of help.
Ebeneza, wewe ngome yangu.
So I want us to start with Exodus 6, chapter 6, verse 2 to 4.
Nataka tuanze Kutoka
Exodus 6, verse 2 to 4.
6 mstari wa 2 mpaka wa 4.
I'm going to read from New King James Version. And God spoke to Moses and said to him, I am the Lord.
Tasoma.
I appeared to Abraham, to Isaac, and to Jacob as God Almighty. Some versions say El Shaddai. But by my name, Lord, I was not known to them. I have also established my covenant with them to give them the land of Canaan, the land of their pilgrimage in which they were strangers. Now, God is appearing to... Oh, you can read.
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Tena nimethibitisha agano langu nao la kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao mbali ya ugeni.
God is giving us something in this verse.
Mungu anatupatia kitu katika mstari huu,
That he does not just walk with you without giving you a name that will guide you.
kwamba hatatembea na wewe bila kukupatia jina ambayo itakuelekeza.
And that name, like I have said, it is a dimension of him that he can operate in.
Lilivyosema jina hilo ni kiwango chake cha kutembea na wewe.
With Abraham, Isaac, and Jacob, he is already saying he walked with him like with the name God Almighty or El Shaddai.
Kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo anasema alitembea nao kama Mungu Mwenyezi.
And when you see the operation of Abraham, Isaac, and Jacob, it was different from how he operated with the children of Israel.
Na ukiangalia Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni tofauti vile Mungu alivyotenda kazi nao na vile alivyotenda na wana wa Israeli.
He wanted to establish Abraham and to give him the blessing and the promise because he's still in the process of reconciling man to himself.
Alikuwa anataka kumthibitisha Ibrahimu na kuweza kumpatanisha na ili akapate njia ya kupatana na wanadamu.
But now the children of Israel are in bondage and he wants to bring them back so that he can fulfill the covenant.
Lakini sasa wana wa Israeli wako katika hali ya utumwa na anataka akawaregeshe ili akaweze kuthibitisha agano.
And God looks at his name, God Almighty, and he's like, I have to give them a different name because during this time, there is a dimension that I want to work in. And you will go with the name, I am the Lord.
Na sasa anaangalia ile jina na anatambua ya kwamba katika wakati huu anataka kutenda kazi nao katika kiwango kingine. Anawaambia kwamba mtaenda katika jina Yehova.
The name the Lord means the owner.
Jina Yehova inamaanisha yeye mwenye kumiliki.
That is why we say landlord.
Ndio sababu tunasema mwenye kumiliki nyumba.
So the Lord, God told Moses, go and tell Pharaoh, I am the Lord.
Mungu akamwambia Musa, enda ukamwambie Farao, mimi ndimi Yehova.
So God has already attained that position of being the owner so that when he tells locusts to go, they shall go because he is the Lord. He's the owner.
Sasa Mungu anachukua ile jina ya kumiliki kwa sababu ili akiwaambia wale nzige waende, wanaweza kwenda.
When he tells the sea to turn to blood, it will turn because he is the Lord.
Wakati anaposema bahari igeuke kuwa damu, itabadilika kuwa damu kwa sababu yeye ni Yehova.
So the names that God gives us, they have to operate in a certain dimension for his glory.
Kwa hivyo majina Mungu anayotupatia lazima yatende kazi kwa kiwango fulani kwa ajili ya utukufu wake.
Now, God sat down. I'm imagining he's like, he has appeared to human beings as Ebenezer, Jehovah Nissi, Jehovah Rapha, the Lord, and so many other things. And then he is like, there is a generation that is still remaining and I have to send my son.
Anaafikia kuwa yeye ametokelezea katika majina tofauti, na sasa anatambua kuna kizazi kingine lazima nikifikie.
And now Jesus comes.
Na sasa Yesu anakuja.
When Jesus came to the world,
Wakati Yesu alipokuja katika ulimwengu,
this name that you have been given, named Jesus, it is not just a name.
hii jina ambayo tumepewa Yesu sio jina tu,
There is something that it is carrying.
kuna kitu imebeba.
Because every generation was given a name. Our generation, we have been given the name Jesus.
Kwa sababu katika kila kizazi kilipewa majina, katika kizazi chetu tumepewa jina Yesu.
Go with me in Philippians 2, 9, 11.
Enda nami katika Wafilipi
Mbili from 9 to 11.
2:9.
It says, therefore, God also has exalted him and given him the name which is above every name, that at the name of Jesus, every knee should bow, of those in heaven and those on earth and those under the earth, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of the Father.
Kwa hiyo tena Mungu amemuidhimisha mno, akamkirimia jina ile lilipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Now, I want to pair that with Colossians 2, 9 and 10.
Taka kuweza kuiunganisha na Wakolosai 2.
That says, for in him dwells all the fullness of Godhead bodily, and you are complete in him who is the head of all principality and power. Colossians 2, 9 to 10.
Kolosai 2, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na nyinyi mumetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na malaika na mamlaka.
Now, I I want to say this.
Nataka kusema hii.
When God sent Jesus to come on earth,
Wakati Mungu alipomtuma Yesu kuja ulimwenguni,
Colossians 2:9 is telling me
Wakolosai 2:9 inaniambia
that in Jesus
kwamba ndani ya Yesu
dwelt the fullness of Godhead in bodily form.
kulikuwa na utimilifu wote wa Mungu katika jinsi ya mwili,
So anything that God could achieve was in Jesus.
kwamba chochote Mungu angeweza kukifikia kilikuwa ndani ya Yesu.
That was the fullness of God, and he made him to be in bodily form so that we can see him and identify.
Na yeye alijifanya kuwa katika mwili ili tukaweze kumuona,
Meaning all the dimensions of God existed in Jesus.
kumaanisha viwango vyote na uweza wote wa Mungu ulikaa ndani ya Kristo Yesu.
But now God looked and said, I have used all these names, and maybe these people might forget some of the names that I have.
Na Mungu akaangalia kwamba nimeweza kuangalia majina haya yote na hawa watu wanaweza kusahau majina mengine.
And now Philippians 2:9
Na sasa Wafilipi 2:9 ikaingia sasa
came in, that God gave Jesus a name that is above every name.
kwamba Mungu alimpatia Kristo jina lililo juu ya majina yote,
We like quoting this verse, meaning Jesus is above principalities.
ikimaanisha kwamba Yesu yeye yuko juu ya sultan zote.
But that is wrong.
Lakini hiyo ni makosa.
We are only told he is the head of principalities. We have not been told that his name is above principalities.
Sisi tumeambiwa yeye ndiye aliye juu ya vyote, hatujaambiwa yeye ndiye kichwa cha mamlaka.
The name that is above every name, it means that Jesus is above Jehovah Rapha.
Kwa kwamba Yesu amepewa jina lililo juu ya majina yote, yeye yuko zaidi ya Yehova Rafa.
That Jesus is above any other name that God gave himself.
Kwamba Yesu yuko juu ya jina lolote Mungu alijipatia.
I don't know whether I'm making sense.
Sijui kama unaelewa kwamba jina hili sasa
That this name now, it is embodied in him there is Jehovah Nissi, in him there is Jehovah Rapha, in him there is Ebenezer, in him there is all that we can think of the Godhead embodied in one person.
imewepewa uweza ndani ya Yehova Nisi, ndani yake Yehova Rafa, ndani yake Yehova Ebeneza. Sasa ambayo yoyote tungeweza kuwaza ambayo Mungu alikuwa ndani.
Think of it this way.
Hebu waza namna hii.
There is a time, I think, in our country we wanted to have a card that had all the information in one card.
Na kumbuka kuna wakati katika nchi yetu tulitaka kuwa na kadi ambayo ilikuwa na kila kitu cha mtu.
That in that card you were not supposed to have driving lessons, ikue pale, PIN, KRA PIN, and then that one card, it could serve all the other government services. Just one card. If it is your DL, when you use that card, the DL is there. If it is your PIN, KRA PIN, it is already there.
Kwamba hiyo kadi
If it is NHIF, anything that is pro-government, even your ID.
hata kitambulisho chako kingekuwa ndani ya ile kadi ambayo ilikuwa ibuniwe, ile ilikuwa inaitwa huduma ya huduma.
Now I want you to look at Jesus like now that card.
Sasa nataka umwangalie Yesu kama ile kadi ambayo ilikuwa inataka kuletwa nchini,
Instead of having so many six cards,
badala ya kuwa na kadi nyingi katika kipochi chako.
the government was to come up with one card that will represent all the six cards.
Kadi moja ilikuwa itokelezee ikaweze kusimamia kadi hizo zingine zote.
Now God gave our generation only one name.
Sasa Mungu alipatia kizazi chetu jina moja tu,
And that name has all the dimensions of God that we can think of.
na hiyo jina iko na mamlaka yote ndani ya Mungu.
That name.
Hiyo jina,
So when you mention the name, when the worship team was thinking about the name of Jesus, I was like, I wish people can have the revelation that we have been given a name.
kwamba wakati wa huduma walipokuwa wanaimba jina Yesu, kwamba nilikuwa nafikiria watu wangeweza kuelewa kwamba tumepewa jina Yesu.
Jesus.
Yesu
In him the fullness of Godhead.
ndani yake utimilifu wa Mungu Mwenyezi.
Actually, the last part is saying Christ is the Lord.
Mwisho inasema yeye Kristo ndiye Bwana.
That is Philippians 2 verse 11.
Huyo ni Wafilipi 2:11.
I have just read where God told Moses, go and tell Pharaoh, I am the Lord.
Nimesoma pale Mungu amemwambia Musa kwamba enda ukamwambie Farao mimi ndimi Yehova.
But in Philippians 2:11, we are told Jesus is the Lord.
Sasa katika Wafilipi 2:11 tumeambiwa kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana.
Maybe I'm losing you. I want to give you an example.
Sasa nataka kukupatia mfano.
I want to mention the names of God
Nataka kutaja majina ya Mungu
which have been mentioned in the Old Testament that we see in Jesus.
ambao yametajwa katika Agano ya Kale na tunayaona ndani ya Kristo Yesu.
Uzuri, I have already started with the Lord.
Tayari nimeanza na jina Bwana.
And Lord means the owner.
Na Bwana inamaanisha mwenye kumiliki.
He says in Psalms 24 that the earth is the Lord's and the fullness of it.
Anasema katika
And even all those who live in it.
Zaburi ya kwamba ulimwengu ni mali yake na hata wakao ndani yake.
So in short, you can say the earth is Jesus's and everything that is in it, because he is the Lord.
Kwa ufupi unaweza kusema ulimwengu wote ni mali ya Yesu na chochote kikaacho ndani yake, kwa sababu yeye ndiye Bwana.
I want to shock you that there is a story that we read about Peter walking on water.
Kuna hadithi tulisoma ya Petro akitembea juu ya maji.
When he saw Jesus and they said he was a ghost, and Jesus ascertained that it is him.
Wakati alipomuona Yesu na walikuwa wanafikiria yeye ni kivuli,
Peter told Jesus,
Petro akamwambia Yesu,
"If it is you, Lord, bid me to come."
kama ni wewe Bwana niweze kuniamurisha nije.
And then Jesus said, "I am, come."
Akamwambia, mimi ndimi, njoo.
Did God say that he is God, I am?
Je, Mungu alisema mimi ndimi?
No. I want to hear.
Nataka nisikie.
Jesus is telling Peter, "I am, come."
Yesu anamwambia Petro, mimi ndimi, njoo.
God is telling Moses, "I am."
Mungu anamwambia Musa kwamba mimi ndimi,
So the I am of Exodus and the I am of Luke, that is I am.
kwamba mimi ndimi wa katika Kutoka na mimi ndimi katika Luka, wote wanakuwa moja.
God is saying that he shall shepherd his people Israel.
Mungu anasema nitawachunga watu wangu Israeli.
That is Ezekiel 34:11 to 13.
Ni Ezekieli 11.
He's speaking on how he is going to shepherd.
Anazungumzia vile atakavyowachunga watu.
Jesus comes and said, "I am the good shepherd."
Yesu anatokea na kusema mimi ndimi mchungaji mwema,
And the good shepherd lies down his life for the sake of the sheep.
na kwamba mchungaji mwema utoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Now, I want to go to the book of Isaiah chapter 9 verse 6.
Nataka kwenda katika Isaya 9.
Isaiah chapter 9 verse 6.
Isaya 9.
It says, "For unto us a child is born, and to us a son is given, and the government will be upon his shoulder. And his name will be 1, Wonderful, 2, Counselor, 3, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace."
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Now, I want us to diffuse that just for a minute.
Sasa taka
Prince of Peace. Which name of God means he's the Prince of Peace?
mfalme wa amani, ambayo inamaanisha jina ambalo linamaanisha kuwa
Jehovah? Jehovah Shalom. So when God is calling himself Jehovah Shalom, Jesus has already come and we are called.
Yehova Shalom.
One of his name is Prince of Peace.
Tayari tumeweza kuambiwa Yesu akija jina moja lake, yeye ataitwa mfalme wa amani.
Everlasting Father. Already we know that God is our Father, isn't it?
Tunajua Baba wa milele, tayari tunajua Mungu ndiye baba yetu.
Mighty God. We have just read. How did he appear to Abraham?
Mungu mkuu alijitokeza kwa Ibrahimu namna gani?
Na jina gani? God Almighty.
Alijitokeza na jina Mungu Mwenyezi.
The third last name, we are God Mighty God. Is it the same name?
Je, ni jina hilo hilo moja?
Then you are called Counselor.
Sasa anaitwa mshauri.
Which dimension of God is called a counselor?
Je, ni jina gani la Mungu linamaanisha mshauri?
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
God is our counselor. That is why it is the fullness of God in one person.
Roho Mtakatifu ndiye mshauri wetu. Huo ndio utimilifu wa Mungu ndani ya mtu mmoja.
And then it's saying,
Sasa inasema
Jesus, after now God has already given him the existing names, he added him more names for the sake of us.
sasa baada ya Mungu kumpatia majina yote, sasa Mungu akampatia jina zaidi kwa ajili yetu.
Zenye hazikutajwa in the Old Testament. 1, light.
Moja, nuru.
Light.
Nuru.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Jesus, it says, and the people who lived in the land of Zebulun along the sea, they have seen a great light.
Anasema watu wakao katika giza wameweza kuona nuru kuu.
And that light was who?
Na hiyo nuru ilikuwa nani?
Jesus.
Ilikuwa ni Kristo Yesu.
Now, Jesus is having additionals apart from the names that already existed.
Sasa Yesu anapewa majina Zaidi kuliko yale yaliyotajwa katika Agano la Kale.
He is Emmanuel, God with us.
Yeye ni Emanueli, Mungu pamoja nasi.
He is the truth.
Yeye ndiye kweli.
You know, when you say, when you know the truth and the truth shall set you free, most of the time we think the truth is the aspect of lie and the right thing.
Wajua
Actually, the truth is Jesus himself.
wakati unaposema utajua ukweli na ukweli utakuweka huru, unafikiria ni ule ukweli wa kuwa uongo na ukweli, lakini ukweli ni Yesu mwenyewe.
In the book of John, he says, I am
Katika kitabu cha Yohana anasema mimi ndimi kweli.
the truth. He is saying, I am the truth.
Anasema mimi ndimi kweli.
So that is another thing, is the truth.
Jina lingine ni kwamba yeye ndiye kweli.
He is called the Word.
Yeye anaitwa ndiye neno.
John 1:1, in the beginning there was Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Katika Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa neno na neno ilikuwa kwa Mungu na neno lilikuwa Mungu.
And then it says John the Baptist was sent as a witness to the Word.
Na Biblia inasema yeye Yohana alitumwa kama shahidi kwa ajili ya neno.
That is why Jesus is telling the Pharisees, before your father Abraham was, I was.
Ndio sababu Yesu anawaambia Mafarisayo, kabla ya baba yenu Ibrahimu kuwako nalikuwa.
Because in the creation story, the Bible says that the earth was formless and void and without form, and the Spirit of God was hovering. Then God said, let there be the Word.
Kwa sababu katika Mwanzo pale 1 inasema ulimwengu ulikuwa ukiwa na tupu, lakini Roho wa Mungu aliweza kukaa juu ya vilindi vya maji.
They had to be three for the creation to take place. So the Spirit was in place, Godhead was in place, now the Word has to come. And then now the three of them, now they made the creation.
Sasa tayari kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwako, neno akaweza kuingia, na sasa wote watatu wakaweza kuweza kutimiza.
The other name is Christ the King,
Ile jina lingine ni Kristo Mfalme.
of which Christ actually it means the rock.
Inamaanisha mfalme ambaye ndiye mwamba.
Rock of ages, clap for me.
Mwamba wenye imara.
That is where you came from, the rock. And then we have the Lion of the tribe of Judah.
Ule mwamba. Sasa tunaye simba wa kabila la Yuda.
Those are, I'm so sure maybe there are still more, but those are now additional names that Jesus was given so that
Unajua unaweza kuwa kuna mengine, lakini hayo ndiyo majina Yesu alipewa
God will not need every time to remind people about his names. When you just call one name, you have called more than 10 names.
ili kwamba wakati unapoita jina moja hauhitajiki kuita majina mengi. Ukiita jina moja umeita majina yote.
When you say Jesus, in him, there is the Word, there is the light, there is the deliverer, there is the tribe of the Lion of the tribe of Judah, there is Jehovah Nissi, there is Jehovah Rapha, there is El Shaddai, there is God Almighty, there is everything that you need in God.
Unaposema Yesu, ndani yake hapo ndio neno, hapo kuna nuru, hapo kuna ukombozi, hapo ndio simba wa kabila la Yuda, hapo ndio Yehova Nisi, hapo kuna Yehova Rafa, hapo kuna El Shaddai, kuna Mungu Mwenyezi, kuna kila kitu unachohitaji.
And that is why he said, I have elevated this name above every other name that I got.
Ndio sababu anasema nimelitukuza ile jina zaidi ya jina lingine lolote.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You know, sometimes I see people like, I don't know whether you have ever gone to people's houses and then
Sijui kama umeweza kwenda katika manyumba ya watu,
there are these prints that the names of God, and then you find the name and then meaning. The name. Have you ever seen
unaona wameweza kuweka katika ukuta zao yale majina ambayo ya Mungu na maana yake.
those? When you have Jesus, you have all that.
Wewe ukiwa na Yesu uko na hayo yote,
Because Jesus is embodied in everything that is in all the other names.
kwa sababu Yesu ndiye aliyekuwa katika majina yote.
In short, he is the supreme form of God, for lack of a better word. He is the supreme of God that has ever existed ever since the world began.
Kwa maneno mengine ni kwamba yeye ndiye Mungu mwenye uweza zaidi ambaye ameweza kuwako kutokea msingi ya ardhi.
I want to say this.
Nataka kusema hivi.
It's like from the beginning, God was telling people, was trying to show people there is an improved version of me. Na watu wako wanaelewa. Just the way you have a phone and then it tells you there is an upgrade of the system.
Ndio sababu kama kwamba Mungu pale mwanzo hakuwa anajifunua kikamilifu. Wakati uko na simu kuna mahali inafikia ya kwamba lazima uweze kuipatia kiwango kingine cha juu.
Another evidence that I want to give you that God has exalted Jesus. Psalms 138 verse 2, it says, you have magnified your word above all your name.
Kanasema ya kwamba umeweza kulitukuza jina lako zaidi ya kila kitu.
Put it there. Put it on the screen. Psalms 138:2. I want to show you something.
Zaburi wa 138.
It says, I will worship toward your holy temple and praise your name for your loving kindness and your truth.
And then it says, for you have magnified your word above, that is all. People always quote like your name. No.
Watu taja kama jina lako.
You have magnified your word above.
Umeweza kulitukuza jina lako lote
Speak to me, speak to me, speak to me. All. Why is all put there?
kuliko yoyote. Kwa nini yote imewekwa pale?
Because we always quote it like he has magnified his word about his name. No, all. All. So the word is Jesus.
Majina yake yote. Jina ni Yesu.
Now all your name is not all these other names that you have spoken about.
Sasa majina yote haya mengine ni haya majina mengine unaweza kuyataja.
I want to say this. Huh?
Nataka kusema hivi.
Everything that happened in the Old Testament was like a foreshadow of Jesus.
Kile ambacho kilitendeka Agano la Kale ni kama kivuli cha Yesu mwenyewe.
And you see, many prophets wish to see our days.
Na unajua manabii wengi walitamani kuona siku zetu.
I want to say this, we are living in very good days.
Nataka kusema tunaishi katika nyakati nzuri sana.
I have ever heard people say, I wish I would have lived in the time of Moses so that I can see God face to face. Let me take you in a journey.
Nilisikia watu wakisema afadhali ningeishi siku za Musa nimuone Mungu uso kwa uso. Wacha nikupeleke hatua moja.
First, God spoke to people through prophets.
Mwanzo Mungu alinena na watu kupitia manabii, na tena akanena nao uso kwa uso, na sasa akafanyika mwanadamu.
And then face to face. And then he became man. But he said this, I don't need to have a specific place for me to meet with man.
Lakini anasema hivi, sihitaji kuwa na mahali maalum kukutana na mwanadamu,
Because the Bible said there was a tent of meeting.
kwa sababu kulikuwa na hema la kukutania, na hapo ndipo walikuwa wakutania na Mungu.
And that is where they were supposed to meet God. And God was like, I have to do something better.
Na Mungu alikuwa ni kama nifanye kitu bora.
I now don't need a place.
Sasa sihitaji mahali, nahitaji kuishi ndani ya mwanadamu, ili mwanadamu anapotembea ninatembea na yeye.
I need to live in man. So that when man walks, I am with him. So we are better generation.
Kwa hivyo tuko kizazi kilicho bora.
They used to have to go to mountains.
Walikuwa lazima waende milimani, lazima waende hekaluni, waingie katika hema la kukutania ili wakutane Mungu uso kwa uso.
They used to have to go to temples, to the tents of meeting, so that they can meet with God face to face. But right now, He is living in you.
Lakini sasa anaishi ndani yako, anaishi ndani yangu.
He is living in me. I am the temple.
Mimi ndimi hekalu la Mungu.
So I don't need to go anywhere. Wherever I am walking, it is me and Jesus.
Basi sihitaji kwenda mahali. Ninapotembea ni mimi na Yesu.
And now Jesus is the fullness of God in one person.
Na sasa Mungu Yesu ndiye utimilifu wa Mungu.
So it is me, God the Father, the Son, the Holy Spirit, the angels, the everything.
Yeye ndiye Mungu Baba, kina malaika na kila kitu.
We are better.
Tuko bora.
We have been given a name.
Tumepewa jina Yesu.
Jesus. Everything in Old Testament that I was saying was trying to foreshadow the superior version of God.
Kila kitu katika Agano la Kale kilikuwa kinajaribu kuonyesha kivuli cha uweza wa Mungu.
And let me tell you one thing.
Na wacha nikwambie kitu.
In all those aspects, when God was trying to foreshadow Jesus, there was a miracle which was happening.
Na wakati wowote Mungu alipokuwa anajaribu kufunua Yesu, kuna muujiza ulikuwa unatendeka.
And there was evidence of his power in place.
Na kulikuwa na udhihirisho wa uweza wake kutenda kazi.
Abraham killing Isaac.
Ibrahimu akijaribu kumuua Isaka, ilikuwa ni kivuli cha kuonyesha Yesu.
It was the foreshadow of Jesus coming on earth. That is where the name Jireh came from.
Hapo ndipo Jehova Yire ilitokea.
Because those people, every time they had a dimension of God, they gave him a name.
Kwa sababu hao watu kila wakati walipokuwa na kiwango cha Mungu walimpatia jina.
Water from the rock.
Maji yakitoka katika mwamba.
When he was hanged on the cross, the Bible says he was pierced on the side,
Alipotundikwa msalabani, Biblia inasema yeye akadungwa mkuki
and water and blood gushed out.
na maji na damu vikamtiririka.
Now you understand why Moses hitting the rock twice was a very big mistake.
Sasa unaweza kuelewa kwa nini Musa kulipiga jiwe mara mbili ilikuwa ni makosa kubwa.
Because Jesus was supposed to hit only once.
Kwa sababu Yesu alikuwa ni apigwe mara moja.
So some people say, Aki Musa alifanya dhambi ndogo, haikuwa ndogo. Because he was supposed to tell us what will happen.
Kwa sababu
And then he hit the rock twice. Yet God had said, actually, that day he hit the rock twice, he was supposed to speak. The rock had already been hit before.
yeye kwa sababu gani hii kupiga jiwe mara mbili ilikuwa ni makosa? Ni kwa sababu Yesu alikuwa apigwe mara moja, na wakati wa Musa alikuwa ni azungumze na jiwe.
Do you know why he was supposed to speak to the rock?
Kwa nini alikuwa anene na mwamba?
Once the rock was hit and water gushed out, the second time was also speak to the rock. Nowadays we speak to Jesus. After he came from the cross, there is nothing like him going back to the cross again.
Sasa siku za leo tunazungumza na yeye. Hakuna Yesu kurudi tena msalabani.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And now, another, that is why water came to foreshadow the water that will come.
Na sasa ndio sababu maji yalitoka
When he will hang on the cross, because water came on his side mixed with blood.
Kuonyesha yale maji atakao wakati alipotundikwa msalabani, maji na damu zilitoka.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The snake being lifted high in the wilderness.
Nyoka kuinuliwa kule jangwani.
John 3:14, it says, as the snake was lifted in the wilderness, so will be the Son of Man lifted.
Nasema kama vile nyoka wa shaba alivyoinuliwa jangwani, vivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyoinuliwa.
And in all these circumstances, God was showing his power.
Na wakati huo wote Mungu alikuwa anaonyesha uwezo wake,
Showing how powerful his later version will be superior than the current one.
kuonyesha ya kwamba ule uweza wake utakaokuwa miongoni mwa wanadamu utakavyokuwa.
Then the last one, the Passover.
Na ile ya mwisho ni ile siku ya Pasaka,
Because now it is the Holy Communion.
kwa sababu sasa ndiyo ile siku ya Pasaka.
They started with the lamb.
Wakaanza na mwana kondoo.
And I remember when Moses was being given instruction, he was told the family that cannot afford, they can pair together, they buy a lamb and the like. Jesus was like, you know what, you don't need that nonsense. Now this is what I will do.
Na unajua wakati Musa alipewa kuhusu mwana kondoo wa Pasaka, aliambiwa ile jamii ambao hawana uwezo wataungana pamoja waweze kuchinja mwana kondoo mmoja.
You will eat my flesh and my blood.
Lakini Yesu alipokuja akasema, sasa mtakula mwili wangu.
Himself.
Yeye mwenyewe sasa, yeye mwenyewe.
Himself. So in short, Jesus divided himself for us. That is why I said, every time you are walking, you are walking carrying God. Because he gave himself for you and me. We took the bread and took the blood, the existence of his flesh and the blood.
Yeye Yesu aliweza kujigawanya kwa ajili yetu, tukakula mkate, tukaweza kunywa na damu yake ili kuonyesha uweza wake.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
We are a blessed generation.
Sisi ni kizazi kilichobarikiwa,
But sometimes we call the name of Jesus as if we don't understand what it means.
lakini wakati mwingine tunalitia jina la Yesu kana kwamba hatuelewi jina la Yesu.
In Colossians 9:10, it says he is the God, he is the head of all principalities.
Katika Wakolosai 2:10 inasema yeye ndiye mwenye mamlaka katika sultani zote.
The same Colossians 2:14, it says that he made a public spectacle of all principalities. He nailed them on the cross, triumphing over them all.
Yeye anasema aliweza kutundika kila uweza wote pale msalabani.
So this name, it's all you need.
Hii jina ndio unaohitaji.
This name, Jesus, is all you need.
Ili jina Yesu ndio kila kitu unachokihitaji.
It is all you need.
Ndio kila kitu unachokihitaji katika kizazi hiki.
In this generation, I want to say this.
Nataka kusema hii,
God moved with the people in the past with certain names, but in our generation, He has given us the best, the best of Him.
Mungu alitembea na watu na majina mengine, lakini katika kizazi chetu ametupa iliyo bora, bora iliyo yake.
Do you know why?
Kwa nini? Unajua,
Because after Jesus, there will be no another name that will ever come.
kwa sababu baada ya Yesu hakuna jina lingine litakalotokea.
Ushaisikia saving the best for last.
Hujawahi kusikia kuweza kuhifadhi iliyo bora kwa ajili ya mwisho?
So he saved the best for last. Hey, siugonge mtu mwambie, he saved the best for last.
Mwambie yeye mtu kwamba yeye Mungu alihifadhi iliyo bora kwa ajili yetu.
So anytime you are worshiping and calling the name of Jesus, now I need you to call with understanding.
Sasa unapoabudu na kulitia jina la Yesu, nataka ukaliite ukiwa na ufahamu.
It is not just a name.
Sio jina tu,
It is embodied all dimensions of God.
ni jina ambalo limebeba uweza wote wa kiungu.
Blind Bartimaeus knew.
Kipofu Bartimayo alijua.
Do you know he did not tell him, he said, Jesus, have mercy. He knew when he called the name Jesus, the healer is also there.
Yeye alisema Yesu mwana wa Daudi ukanirehemu. Alijua wakati ninapomuita jina la Yesu uponyaji uko ndani pale.
How do we activate the power in the name?
Basi tunachochea ile uweza katika ile jina namna gani?
How do we activate?
Tunaichochea namna gani?
One, reading his word.
Mara ya kwanza kusoma neno lake.
That is why he says he has elevated his word. Now you understand,
Ndio sababu anasema amelitukuza jina neno lake.
it is written.
Imeandikwa.
Now you understand why Satan could not conquer Jesus, because Jesus was like, you know what, Satan? I am the word.
Unaweza kuelewa sasa kwa nini shetani hakuweza kumshinda Mungu Yesu, kwa sababu anasema yeye ndiye neno.
So there is no way that there is no way you can describe me better than myself.
Huwezi kujieleza zaidi bora kuniliko.
And Jesus kept on telling, it is written. It is written.
Na Yesu akaendelea kumwambia imeandikwa.
And you see, Satan is very cunning.
Na unajua shetani ni mjanja.
He was using the word in a twisted way.
Alitumia neno katika njia ya kijanja.
But Jesus was like, I am that word.
Na Yesu alikuwa ni kana kwamba mimi ndio hiyo neno.
Let me teach you.
Wacha nikufundishe sasa.
So if you want to know Jesus, and he is the word, the best way to get that power out of that name, it is written.
Kama unataka kumjua Yesu na kwamba yeye ndiye neno, njia iliyo bora kupata huo uwezo kutoka kwa hiyo jina Imeandikwa.
Reading his word.
Kusoma neno lake.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
One of the things that the devil was quoting in when he was tempting Jesus, the Psalms 91.
Wakati shetani alikuwa ananukuu maandiko, wakati alikuwa anamjaribu Yesu.
If you go to that Psalms 91, it is explaining how God strikes, how Satan strikes.
Ukienda katika 91 ya Zaburi utaweza kuona vile shetani anashambulia.
There is a terror that strikes by night.
Kuna tauni ambayo inayoshambulia usiku.
And you know, in night it is when people have sorrow.
Na unajua wakati wa usiku ndio watu wako na dhiki.
Because this sorrow may last for a night, but joy comes in the morning.
Bible inasema kilio huja kukaa usiku, lakini furaha yaja asubuhi.
Where there is sorrow, there is a lot of terror. Terror is an aggravated fear.
Wakati kuna huzuni, kuna ile tauni ya kushambulia usiku.
And the way the devil fights, it just brings fear. And that's it. Because you are sorrowful with fear, now you're doomed.
Na vile shetani anapigana na wewe, anakuletea woga.
You need the word to know what to say during that terror of night.
Unahitaji neno kujua kile utakachosema wakati wa usiku.
And he said there is an arrow that flieth at the noonday.
Na anasema kunao mshale urukao mchana.
Now imagine, let me just open that Psalms 91 just to divert a little bit.
Hebu fikiria, twende katika hiyo Zaburi ya 91.
Psalms 91. I want to show you something. It says, you shall not be afraid by terror. There is an arrow that flieth by day.
Kuna mshale urukao mchana.
Now, daytime is when there is light.
Wakati wa mchana ni wakati kuna nuru.
When now joy has already come, I am no longer sorrowful.
Wakati furaha sasa imekuja, sasa sina dhiki.
But do you know during your joyful time, even the enemy can use it against you.
Lakini unajua wakati wa furaha yako, hata huo wakati adui anaweza kutumia huo wakati kinyume chako.
And then you say there is a pestilence that walks in darkness.
Anasema kuna tauni inayotembea katika giza.
Darkness is a time of ignorance.
Wakati wa giza ni wakati wa kupuuza.
So when you are ignorant, devil will take advantage of you.
Wakati wewe unapuuza, shetani atachukua hiyo nafasi.
And then now there is a destruction that happens in the noonday.
Na sasa kuna ule uharibifu unaotendeka mchana.
Noonday, it is your highest form of blossoming.
Huo ndio wakati wa wewe kuweza kunawiri.
When you are already up there,
Tayari wewe uko pale juu.
and then the devil attacks.
Sasa shetani anashambulia.
We need to be full of the word, the way Jesus was.
Tunahitaji kujaa neno la Mungu.
Because actually the devil used this Psalms 91 in the wrong way.
Shetani alitumia Zaburi ya 91 katika njia ya makosa.
Because that time Jesus had come from fasting, he's now starting ministry. It's like, just throw yourself.
Kwa sababu wakati huo Yesu alikuwa ametoka katika kufunga, anamwambia sasa jirushe, kwa sababu malaika watakushikilia.
Because the angel will get hold of you. But he told him, it is written.
Akamwambia imeandikwa, imeandikwa.
It is written. So we need to know the word. We need to read the word.
Tunahitaji kujua neno la Mungu, tusome neno.
I want to say something from Revelation 5.
Nataka kusema kitu katika Ufunuo 5.
There is somewhere, let me just read it, Revelation 5.
Ufunuo 5
It's 5:5.
5:5.
But one of the elders said to me, weep not, do not weep. Behold, the Lion of the tribe of Judah, the root of Jesse, has prevailed to open the scroll and to loose its 7 seals.
Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kulikifungua kile kitabu na zile mihuri zake saba.
In those days, word of God was written in scrolls. You know that?
Nyakati zile neno la Mungu lilikuwa limeandikwa katika
Scrolls. So you understand why, even in the book of Luke, there is a part that says, Jesus went in front of the temple, he opened the scroll of Isaiah, and he read where it was written about him. That is Isaiah 61.
wakumbuka kwamba Yesu, Biblia inasema katika Isaya, Yesu aliingia katika hekalu na yeye akaweza kufungua kitabu na akaweza kusoma kuhusu maisha yake.
And when he was speaking about that Isaiah, he was actually speaking about himself. He said, this scripture has been fulfilled.
Na wakati akisoma hicho kitabu cha Isaya akasema, haya maandiko leo hii yametimilika.
Now I want to say this.
Nataka kusema hii.
When I'm speaking about reading the word of God,
Wakati nasema kusoma neno la Mungu,
we cannot read it like a storybook.
hatuisomi kama hadithi.
We cannot read it like a scientific book.
Hatuwezi kukisoma kama kitabu cha sayansi.
It is saying there is opening of scroll and breaking of the seal.
Ni kufungua kile kitabu na kuweza kuivunja ile mihuri.
And it is only the lion of the Of Judah who can open the scroll and loosen the seals.
Na ni yule simba wa kabila ya Yuda ndiye anaweza kukifungua kitabu na kuvunja ile mihuri saba yake.
Meaning, when you read the word, unless you have Jesus in you to open up your eyes and open the seal in that word, you cannot get the revelation behind it.
Ikimaanisha unaposoma neno bila kuwa na Yesu ndani yako, kuweza kufungua macho yako na kuweza kufungua ile mihuri ndani yako, huwezi kupata ufunuo wa ile neno,
And the enemy shall use it negatively on your life.
na adui ataitumia hiyo neno kinyume chako.
So every time you are reading the word, tell Jesus, you are the word.
Wakati wowote unaposoma neno, mwambie Yesu, wewe ndiye neno, fungua hiki kitabu kwa ajili yangu, vunja kila mihuri ili nikaweza kuielewa kile kilichoandikwa kuhusu wewe.
Open this scroll for me. Break every seal so that I can understand what is written about you. The Lion of the tribe of Judah, he is worthy to open the scroll and to break.
Simba wa kabila la Yuda anastahili kufungua kile kitabu na kuweza kuvunja.
Now I need you to understand something.
Na sasa ukaelewe, ilikuwa mihuri saba.
There were 7 seals. You can imagine how deep that sealing was.
Hebu wewe fikiria ilikuwa namna gani hiyo siri imeweza
And why was it sealed and closed?
kwa nini ilikuwa imefungwa kabisa?
You can see it is already written, he has triumphed.
Unaweza kuona imeandikwa
Because he has triumphed meaning he fought.
ya kwa sababu ameweza kushinda tayari, amepigana.
So it means the enemy does not want you to understand the word.
Kwa hivyo inamaanisha adui hataki wewe ukaelewe neno.
When you get that Bible and you do not know, he has already closed it and he has sealed it so that you will not understand.
Unapochukua hiyo Biblia na uelewi, ameifunga tayari na ameweka mihuri yake ili usiweze kuelewa.
Your children will continue being wayward because you do not know the word to open.
Watoto wako wataendelea kuwa vibaya kwa sababu hauna neno la kufungua, hautajua neno la kuweza kufungua.
You do not know the word to declare. Your husband will continue beating you day and night.
Mume wako ataendelea kukupiga mchana usiku, haujui la kusema kwa sababu neno imefungwa kabisa.
You have no idea what to say because the word has been closed and sealed. You need the Lion of the tribe of Judah
Unahitaji simba wa kabila la Yuda
to open the scroll, to break the seal.
kufungua ile mihuri, kuvunja ile mihuri,
And then because he is the light, light will emit from that word.
na kwa sababu yeye ndiye nuru, ataweza kuangaza nuru.
And from that day you will say, it is written, the fruit of my womb is blessed.
Na kutoka wakati wote atasema imeandikwa kwamba uzao wa tumbo langu umezaliwa, sitaweza kuzaa mtoto ambaye atanipeleka kaburini, kwa sababu Mungu amesema kizazi cha wenye haki kitakuwa kikuu katika nchi.
I will not bring up a child who is going to take me to the grave. Because God, you have said, the generation of the righteous shall be mighty in the land. You need Jesus to open that scroll, to break the seal, so that the situation that we have, we can face them with the same word.
Unahitaji Yesu akafungua hicho kitabu, kuvunja mihuri, ili hali ulio ndani yake ukaweza kukumbana nayo na neno ile ile.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Yes, our battle is not physical. It is against principalities and powers, and they don't want us to win.
Vita vyetu si vya kimwili, ni juu ya mamlaka na sulta, na hawataki tushinde.
So don't just read the Bible as a storybook.
Kwa hivyo usisome Biblia kama kitabu tu,
Pray first. Tell him the Lion of the tribe of Judah, you have already triumphed.
mwambie tu tayari simba wa kabila la Yuda, wewe umeshinda tayari, nifungulie hiyo mihuri, wacha nuru yako.
Open up this scroll and break the seal. Let your light. Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The second thing is through worship. Through worship. How you engage this power.
Ya pili ni kupitia ibada.
The power of this name Jesus.
Utapata nguvu hizi namna gani?
Through worship.
Nguvu za katika hili jina Yesu kupitia kuabudu.
I want to read that Psalm, that Revelation 5. It says, I will just, and I looked now after verse 5, after the Lamb has already taken the scroll.
Nataka kusoma hiyo Ufunuo 5 baada ya mstari huo wa 5.
8 says, now when he had taken the scroll, the four living creatures and the 24 elders fell before the Lamb.
8 nasema
The Lamb here is Jesus.
kondoo hapa ni Yesu.
Before the Lamb, each having a harp and golden bowls full of incense, which are the prayers of the saints.
Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu.
Something the Holy Spirit is opening my eyes to see.
Kitu ambacho Roho Mtakatifu ananifungulia kuona.
The bowls were the ones with the prayers of the saints.
Ile vitasa vilikuwa vimejaa maombi ya wenye haki.
That is how our prayers is in the name of Jesus.
Ndio sababu maombi yetu yako katika jina la Yesu.
In short, after we have prayed, we tell the prayers the address.
Sasa baada ya kuomba tunapatia yale maombi mahali yanaelekezwa.
When you write a letter, you have to address it on top.
Unapoandika ile barua, unapoiandika lazima uiandike inaenda kwa nani.
And our address is in the name of Jesus. When they are sent to the throne room, the Lamb is there holding the bowls, which are the prayers that you make.
Wanapotuma katika kiti cha enzi, mwana-kondoo yuko pale akiwa ameshikilia ile bakuli ambao ni maombi ya wenye haki.
That Is why we cannot run away from this name.
Ndio sababu hatuwezi kulikimbia hili jina.
That is the address where they come from.
Hiyo hapo ndipo anapotoka.
And they sang a new song saying, you were worthy to take the scroll and to open its seal.
Na akaimba wimbo mpya wakisema, unastahili kukitoa kitabu na kufungua mihuri yake.
You were slain.
Wewe ulichinjwa, umetukomboa kwa Mungu kwa damu yako,
You have redeemed us to God by your blood. And you have made us kings and priests to our God,
na wewe umetufanya falme kwa Mungu wetu, kwamba tunatawala ulimwenguni.
that we reign on the earth. Then I looked and I heard a voice of many angels and the living creatures and the elders, and the number of them was 10,000 by 10, 10 times 10,000 times thousands of thousands.
Nikasikia sauti ya malaika wengi na viumbe walio hai na wazee, na wao walikuwa maelfu na maelfu.
This is what they were saying.
Hivi ndivyo walivyokuwa nikisema, unastahili ni mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza
Worthy is the Lamb who was slain to receive power and riches and wisdom and strength and honor and glory and blessing.
na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
We always say worthy is the Lamb.
Kila wakati nasema anastahili mwana-kondoo.
So when we are worshiping, actually we worship Jesus.
Wakati tunapomwabudu tunaabudu Yesu.
You have not heard it right.
Haujaisikia vizuri.
We always say, now unto the Lamb upon the throne, we raise our voice.
Nasema kwa yule mwana-kondoo aliye juu,
It is up the Lamb upon the throne.
ni yule mwana-kondoo aliye katika kiti cha enzi.
So you cannot afford to say you are worshiping. You know there is a difference between music and worship.
Unajua kuna tofauti ya muziki na kuabudu.
Sijui hii time inakimbia haraka aje. There is difference between music and worship.
Kuna tofauti ya muziki na kuabudu.
Music is just emotional and it addresses the soul.
Ule muziki ni wa kihisia tu na huwa unaenda katika nafsi.
But worship, the real worship that goes to the throne room, the one that is for the Lamb who is seated upon the throne, it is for breaking chains.
Lakini ibada iliyo ya kweli ambayo inaenda katika kiti cha enzi, ambayo iliyo kwa ajili ya mwana-kondoo aliyeketi katika kiti cha enzi, ni ya kuvunja minyororo, ni ya kufungua maisha ya watu, ni kwa ajili ya uponyaji wetu, ni kwa ajili ya kuinuliwa kwetu.
It is for opening eyes. It is for our healing. It is for our elevation. So there are some times we say we are worshiping and actually we are not worshiping. We are just singing to please our souls.
Kuna wakati mwingine nasema tunaabudu lakini hatuabudu, tunaimba tu.
Amen.
Amina.
I need to hurry up because time is not on my side.
Nataka kuharakisha, muda hauko upande wangu.
It says,
Anasema
he has so many things. I want to, the Lamb who was slain.
ana mambo mengi.
Now, what did he receive?
Alipokea nini?
He received power.
Alipokea uweza.
He received power.
Alipokea uweza.
And he said, all the power in the heaven and on earth has been given to me.
Na anasema na sasa uweza wote juu mbinguni hapa ulimwengu, sasa nawapa uweza, enendeni.
Now I give you authority. Go! That is why he could give us the authority.
Kwa sababu alitupatia uwezo, kwa sababu nguvu na mamlaka amepewa yeye.
Because the power and authority had been given to him. He has power.
Anao uwezo, anao utajiri, anao utajiri.
He has riches. He has riches. It is the Bible. See Mimi?
Ni Biblia, ako na utajiri.
He has riches. So you don't need to go. You know, sometimes Christians, we are very gullible.
Unajua sisi kama Wakristo,
Let me not even go there.
wacha nisiende hapo, najua ako na utajiri na hekima.
But just know he has riches and wisdom. Say wisdom.
Sema hekima.
You need wisdom.
Unahitaji hekima.
Jesus has wisdom.
Yesu ana hekima, nguvu katika wakati wako wa kudhoofika, katika wakati wako wa dhiki, katika wakati wako wa dhiki ako na nguvu.
Strength. In your time of feebleness, in your time of stress, in your time of terror, he has strength. And then he says, and honor. You should not be ashamed.
Anasema na heshima.
You should not have shame.
Haustahili kuwa na aibu, haustahili kupata aibu.
Shame cannot be your portion.
Aibu haiwezi kuwa sehemu yako unapombeba Yesu na ako na heshima, utukufu na baraka.
When you are carrying Jesus and he has honor, then glory and blessings. Amen.
Amina.
We just sang utukufu na heshima zote ni zako. Everything that Jesus has, he has shared it with me and you.
Chochote Yesu alichonacho ameweza kutushirikisha.
Everything.
Chochote
The last thing to activate the power in this name, through the Spirit.
kupitia Roho Mtakatifu.
As now I conclude.
Sasa napomalizia, kupitia Roho Mtakatifu.
Through the Spirit. John.
Yohana
I will read John 16, 12 to 14, and then 1 Corinthians 2, 9 to 12, as I pair them.
ninapo Yohana 16.
John 16, 12 to 14. I still have many things to say to you, but you cannot bear them now. However, when he, the Spirit of truth, has come, he will guide you in all the truth, for he will not speak of his own authority, but whatever he hears, he will speak. He will tell you the things to come.
Hata bado ni kali, ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza, atawatia kwenye kweli yote, Kwa maana atanena kwa shauri lake mwenyewe.
What do we say is one of the name of Jesus? The truth.
Tena moja ni kwamba tunaliita jina la Yesu.
And he is saying the spirit of the truth.
Anasema roho wa kweli.
Now when this, it means like the spirit of him shall come upon us.
Inamaanisha ni kama roho wake atakuja ndani yetu.
Who is now the Holy Spirit?
Sasa ambaye ndiye Roho Mtakatifu.
Let's go to Corinthians, 1 Corinthians 2, 9 to 12.
Twende katika Wakorintho wa pili.
So that I can pair them.
Korintho wa kwanza.
1 Corinthians 2, 9 to 12.
Wakorintho wa kwanza 2:9.
It says, but it is written, no eye has seen, no ear has heard, now has it entered in the heart of men the things which God has prepared for those who love him. But God has revealed them to us through his Spirit. For the Spirit searches all the things of God. Yes, the deep things of God. Yes, the deep things. And then it says, for what man knoweth the things of a man except the Spirit in man, which is in him? Even so, no one knows the things of God except the Spirit who is in him.
Lakini kama ilivyoandikwa, mambo haya ambayo jicho halijayaona wala sikio kuyasikia wala hayajaingia katika moyo wa mwanadamu, mambo hayo Mungu amewaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho uchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu na la roho ya binadamu?
I want to say, oh, sorry.
Ila ni roho ya binadamu iliyo ndani yake. Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafunuaye ila Roho wa Mungu.
The Revelation 5 where we have read,
Ufunuo 5 mahali tumesoma,
when John the Revelator saw Jesus,
wakati yeye Yohana alipomwona Yesu, anasema alimuona mwana kondoo kama aliyechinjwa,
he says he saw a lamb as if it was slain, and this lamb had seven horns and seven eyes, which are the seven spirits of God.
na yule mwana kondoo alikuwa na pembe saba na macho saba, ambao ni roho saba za Mungu.
So Jesus himself has the seven spirits of God, which has been mentioned in the book of Isaiah 11.
Kwa hivyo Yesu mwenyewe ako na zile roho saba za Mungu ambazo zimetajwa katika Isaya.
He says, and the Spirit of God shall be upon him, the spirit of wisdom, the spirit of understanding, the spirit of might, the spirit of the knowledge of God, the spirit of the fear of the Lord, and the spirit of counsel.
Anasema na Roho wa Mungu atakuwa juu yake, roho wa hekima, roho wa ufahamu, roho wa ukuu, roho wa ufahamu wa Mungu, roho wa kicho cha Mungu na roho wa ushauri.
So when Isaiah was prophesying, he already said that Jesus shall come already embodied in the seven spirits of God.
Wakati Isaya alipokuwa anatoa ushauri, alikuwa anamaanisha Yesu atakuja akiwa katika zile roho saba za Mungu.
And these seven spirits, actually, it is the component of the Holy Spirit.
Na hizi roho saba ni ile mkusanyiko wa Roho Mtakatifu.
So, for us to know him, then we have to know the persona Holy Spirit.
Ili kwetu kumjua, lazima tumjue Roho Mtakatifu ili tuweze kupata hizo nguvu.
For us to engage that power, we cannot engage it outside the Holy Spirit.
Hatuwezi kupata hizo nguvu nje ya Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye atatupatia hekima, yeye ndiye atatupatia ufahamu, yeye ndiye atatupatia uweza, yeye ndiye atatupatia ushauri, yeye ndiye atatupatia ukweli wa Mungu na kicho cha Mungu pia.
Because it is him who will give us the wisdom. It is him who will give us the understanding. It is him who will give us the might. It is him who will give us the counsel. It is him who will teach us the knowledge of God and even the fear of the Lord. And the lamb had seven eyes,
Na ule mwanakondoo alikuwa na macho saba ambao ni roho saba za Mungu.
which are the seven spirits of God. I think when you read Revelation 4, it is saying when John saw the throne room,
Nadhani ukisoma Ufunuo 4, wakati Yohana alipoona kile kiti cha enzi,
there were seven candles which were lit, representing the seven spirits of God.
kulikuwa na mishumaa saba iliyokuwa imewashwa, iliyokuwa inaashiria roho saba za Mungu.
The candle are representing, but the one who is carrying, we can see him on the throne.
Ile mishumaa inaashiria, lakini yule anayebeba tunaweza kumwona, ambaye ndiye mwana-kondoo akiwa na macho saba.
Who is the lamb having the seven eyes? How can you tap the power in this name Jesus unless you operate in the Spirit?
Unaweza pataje zile nguvu katika hili jina Yesu bila kutenda kazi katika Roho Mtakatifu?
For who knows what is in the mind of God except the Spirit in him?
Nani ajuaye kilicho ndani ya Mungu ila roho ndani yake?
So that is why I want, as I finish up, a good preacher finishes 3 times.
Ndio sababu napomaliza, niliamua ninapomaliza sasa,
Now, as I wind up, it is, I wonder when Christians only use the dimension of speaking in tongues to show that they are filled with the Holy Spirit.
Wakati wa Kristo wanapotumia kunena na lugha kuonyesha kwamba wamejawa na Roho Mtakatifu.
Actually, speaking in tongues is just a language we engage him.
Kunena na lugha ni lugha tu ambayo tunaingia ndani yake.
We are just engaging him in his language.
Tunamzungumzia tu kwa lugha yake.
I should see in you wisdom.
Ndani yake anakupatia, anapoweka kwa ufahamu, lazima nione uwezo, lazima nione ndani yako nguvu, lazima nione hekima ya Mungu, lazima nione kicho cha Mungu, lazima nione ndani yako ushauri wa Mungu, kwa sababu ndiye Roho anayekufundisha mambo ya kilindi ya Mungu,
I should see in you understanding. I should see in you might. I should see in you power. I should see in you the knowledge of God. I should see in you the fear of the Lord. I should see in you counsel of the Lord. Because it is the Spirit who teaches you the deep things of God. So that when you say in the name of Jesus, you are not just coming from the area of flesh and just saying it out of stress and out of, yani unasema just because we have a name.
ili ukisema kwa jina la Yesu haitoki tu kwa mwili na
But this name has power.
lazima ili neno liko na nguvu, ili jina liko na uwezo.
This name has power. No other name has power. No other name has wisdom but the mighty name of Jesus. I don't know which name are you using. You can be upstanding.
Sijui unatumia jina lako, unaweza kusimama, simama kwa miguu yako.
You can be upstanding on your feet. I don't know which name are you using.
Sijui unatumia jina gani,
I don't know which name are you using.
sijui unatumia jina gani.
I want to ask the worship team to come and we sing that song about the name of Jesus.
Kikundi cha sifa na ibada tuimbe.
And now as we sing about this name, there is a part that the leader was speaking about what is in this name, Jesus.
Tunapoimba kuhusu hili jina, kuna mahali alikuwa anazungumzia ni kitu gani kiko katika hili jina la vile ilivyo na nguvu, vile inavyotenda miujiza, vile ilivyo na uponyaji, vile ilivyo ni jina tunayohitaji.
The way it has power, the way it works miracles, the way it has healing, the way it is the name that we need. Now as you sing about it, tell the Lord, the Spirit of the Lord, I want this name to find expression in my life.
Unapohitaji mwambie Bwana, Roho wa Bwana, nataka hili jina ikatende kazi ndani yangu, nataka hili jina ikaweze kutenda kazi ndani ya maisha, ndani ya maisha yangu.
I want this name to find expression in my life. In my life. No, there is the song that you sang that he led.
Kuna wimbo mliimba ule uliongoza,
There is a song. Oh, let's see, then no other name. It's okay.
No other name has power, no
Oh, yes. Meditate the words of that song.
tafakari haya maneno,
other name has freedom, no other name has victory by the mighty name.
It has freedom. It has victory.
No other name, no other name,
Think the words of this song.
no other name,
There is no other name.
no other name has victory by the mighty name of Jesus. No other name, no other name.
Sing with understanding.
imba kwa ufahamu.
No other name has freedom. No other name has victory.
By the mighty name
of Jesus.
Yes, call on Jesus now. Open your mouth and call this name Jesus.
Fungua kinywa chako mwite jina Yesu.
Yes.
Jesus. No other name but Jesus. Jesus.
Lift up your hands. Tell him, I surrender, Jesus.